Praise the Lord. Situpigie Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Praise the Lord. Tumekuwa na wakati mzuri, na nikisema wakati mzuri ni kusema tumefundishwa neno. Each and every morning tunakuwaga na Bible study, na hiyo class imekuwa ikiendelea vizuri. Leo mzee wetu wa kanisa hajalalamika leo. Bwana asifiwe sana. Na pia tumekuwa na wakati mzuri wa kuomba. Na niseme hivi, nilikuwa ninawaza neno ambalo linasema ya kwamba mpanzi alipanda ngano, lakini alipolala, Biblia inasema usiku adui akaja na akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Mtu ambaye amelala ama Mkristo ambaye amelala ni Mkristo ambaye haombi, haombagi. Sio kuomba tu katika ibada. Kama wewe uko hapa na hauombagi, hata kama ni 1 hour kila siku, siongei kuhusu weekdays ama weekend, every day. Hata Yesu aliambia wanafunzi wakati walipoenda mlimani, alipoenda mbele kidogo, aliporudi aliwakuta kama wamelala. Akawauliza, kwani mmelala? Why don't you pray even if it is 1 hour? Kama kila siku hauombi 1 hour, wewe umelala katika usingizi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulala usingizi wa kiroho ni kutokuomba, kutosoma neno. Kama kila siku hausomi neno na hauombi na hauendi kwa ushirika, wewe umelala usingizi wa kiroho. Na wacha nikwambie, adui shetani umempatia nafasi ya kupanda magugu juu ya maisha yako. Na ndiposa unakuta Wakristo wameokoka, lakini yale mambo wanayoyafanya hata ni zaidi ya wale watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Lakini ukiwa muombaji, Yesu alisema ombeni msianguke katika majaribu. Meaning majaribu yakija na wewe sio muombaji, utaanguka kwa majaribu. But if you are a prayerful person, you will not fall into temptation because you are alert. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umejisikia. Lakini ukiwa Mkristo ambaye sio muombaji, you will become a very weak Christian. Mkristo ambaye sio muombezi ni Mkristo ambaye ni mdhaifu. Hasomi neno, haombi, haendi kwa ushirika na hatoi. That believer is a weak believer. Si Mungu atukomboe kutoka katika hiyo, katika jina la Yesu. Atusaidie tuwe watu wa kuomba. Unaomba na lugha ya mama na kizungu, praying with understanding. Unajua, when it comes to prayer, kuna maombi ambayo tunasemaga praying with understanding. That is praying ukijua kile unasema. Pia kuna praying in the spirit, kuomba katika roho, kuomba na ndimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Huo ndio ule msingi ambao tunapaswa kujengwa juu yake: kusoma neno, kuenda kanisani na katika ushirika, na kuwa mtu wa maombi na kufunga. Ukiepukana na hiyo, hata kufika mbinguni itakuwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Ukiwa Mkristo ambaye sio mwombaji na hasomi neno na haendi kwa kanisa na ushirika, huyo Mkristo hata kufika mbinguni itakuwa ngumu. Yesu alisema ni wengi wameitwa, lakini ni wachache wataingia. Ombi langu na matamanio yangu, na ninaamini hivyo ndivyo ilivyo hata kwako, ombi lako na matamanio yako ni wewe usifungiliwe siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Because that day is coming. That day is coming, na watu wengi watafungiliwa. Naomba tusome neno leo. Ujumbe ama kichwa cha ujumbe wangu ni don't be a hypocrite. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe munafiki. You see, Hypocrisy ama being a hypocrite person. Unajua hypocrisy, wacha tuseme ni aina ya roho fulani ambayo huingia mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu hypocrisy ama hypocrite ni mtu ambaye, kwa mfano, ni mtu ambaye amevaa mask. Ninakumbuka siku moja niliona kwa Facebook mama mzee hana meno, akawekwa meno, alafu alikuwa mama wa kama around 80 years. Hiyo ni kusema alikuwa uso wake umekunjana, akapelekwa kutengenezwa na wale wa kutengeneza uso, akapondolewa, akawekwa mpaka hizi butu zinaitwa jina na Kiswahili eh? Zinaitwaje hizi nywele za hapa kwa macho hapo juu? Zikawekwa, akapakwa rangi, akawekwa meno, akapondolewa. Ukimwona anakaa msichana wa 20 years, lakini akaenda kwa maji kuoga na akatoa meno. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hiyo ndio ninasema kuvaa mask ama kupondolewa hivyo, na hivyo sivyo ulivyo. Ukirudi natural kama mtu wa kawaida, watu hata wanaweza toroka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hiyo ndio ninaongelea kuhusu hypocrisy. Na Yesu mwenyewe wakati alikuwa hapa duniani alicondemn hypocrisy kwa hali ya juu sana. Kuna watu katika siku za Yesu ambao walikuwa wanaitwa Wafarisayo na wengine walikuwa wanaitwa Wasadukayo. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa Wayahudi. Pharisees and Sadducees ilikuwa ni dini, zilikuwa dini mbili, lakini wenye walikuwa wenye hizo dini walikuwa Wayahudi, na hao watu walikuwa wanasema wanamtumikia Mungu, lakini Yesu aliwakashifu sana, aliwahukumu sana, alicondemn hypocrisy ambayo walikuwa nayo. Na ninakumbuka hata siku moja Yesu akawaambia, enyi wanafiki, huwa mnarembesha kaburi nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wote tunajua makaburi ni nini. Makaburi ni mahali ambapo huwa tunachimba shimo, baadaye tunaweka sanduku na mwili na tunauzika huko chini. Hapa juu tunarembesha na mawe, tunakoroga, tunaweka mawe, baadaye tunaweka maua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kile kiko ndani kimeoza. Praise the Lord. So Yesu alikuwa analinganisha Wafarisayo na Wasadukayo na kaburi linarembeshwa juu, lakini ndani kuna wadudu, kuna mzoga ndani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri tukumbuke ya kwamba hata wewe umeelekea hapo. Si usalimie jirani umwambie unaelekea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Yesu hatarudi haraka, siku moja watu watakusanyika, sanduku likiwa limewekwa hapo, na uchimbiwe mchanga na uwekwe ndani na tulirembeshe juu. Bwana Yesu ainuliwe sana. Praise the Lord. One day, or that day is coming, if Jesus will tarry, kama Yesu atakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. I would like us to read the word of God. Ningependa tusome neno, na nimesema ya kwamba Yesu alikashifu sana hypocrisy. Na tutasoma in the book of Matthew chapter 15 verse number 8. God hates hypocrisy and hypocrites will not enter in heaven. Hata mimi kama pastor naweza tumikia Mungu nikiwa na unafiki mwingi sana. Nikitoka hapa mimi sio hivyo nilivyo. Ninajifanya, unajua hypocrisy ni kujifanya. Ninajifanya mimi ni mzuri na kumbe mimi sio mzuri. Ninajifanya mimi ni mtakatifu. Ninajifanya ninakupenda. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana.
Si unaona mtu kama Kaini. Kaini, Biblia inasema walizaliwa wakiwa wawili kabla mama yao hajazaa watoto wengine. Neno linasema Kaini na Abel walizaliwa na baba na mama mmoja. Na Bible inasema wakati walipotoa dhabihu mbele za Mungu, na dhabihu ya Abel ikakubalika na Mungu na ya Kaini ikakataliwa, akaingiwa na unafiki. Can you imagine? Aliambia ndugu yake, "My brother, nichukue kuja unipeleke mahali twende." Vile alikuwa anaongea na mdomo, ndugu yake alifikiria, my brother anataka tu nimpeleke mahali kama vile ninampelekaga kawaida. Lakini siku hiyo alikuwa ameingiwa na roho wa unafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa unafiki ni kupanga mambo mabaya ndani yako tofauti na vile unaongea. Praise the Lord. Vile unaongea na mdomo ni tofauti sana na vile ilivyo moyoni mwako. Sijui kama umeshawahi kutana na watu kama hao, wanakuambia ninakupenda, lakini hawakupendi. Deep in their hearts wamejifichia mambo. Si Mungu atuokoe na hao watu katika jina la Yesu, atupatie genuine people in our lives. Bwana Yesu asifiwe sana. Bible inasema alimpeleka hapo kando na akamuua. What drived him to kill him ni that hypocrisy, huo unafiki. And God hates hypocrisy. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kwa nini hamsemi amen? Simseme amen. Mungu anachukia unafiki. Hypocrisy is a spirit. I can remember Mungu alimwambia Samueli, mimi Mungu sionagi kama vile watu wanaonaga na sisikii. Okay, unajua mtu anaweza kukudanganya na akwambie maneno na sio hivyo anamaanisha, lakini Mungu alimwambia Samueli, mimi naangaliaga moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hutazama moyo. Tunapaswa vile tunaongea na mdomo inatoka moyoni, lakini unaweza ongea na mdomo na haiko hivyo moyoni. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Praise the Lord. I want us to read in the book of tumesema Matthew chapter 15 verse 8. Matthew 15 verse 8. Yesu anasema hapa, watu hawa, watu hawa. Kisoma hapo from verse 1 chapter 15 ya Matthew, utaona Yesu ana address Mafarisayo na wazee. Biblia inasema verse 8, kwa sababu ya muda, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Praise the Lord. Hapa Yesu anasema nini? Vile wanasema, mimi sisikii tu vile wanasema, mimi nina uwezo. Ndivyo Yesu anataka kuambia watu, mimi nina uwezo wa kujua kama vile wanasema ndivyo ilivyo mioyoni mwao. Lakini Yesu akasema vile wanasema ni tofauti na mioyo yao. Praise the Lord. Akasema ya kwamba wao wananikula na midomo yao, bali roho zao ziko mbali na mimi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo ilivyo katika mwili wa Kristo, haswa siku ambazo tunaishi. Na ninasema mwili wa Kristo, sisemi hili kanisa tu, lakini mwili wa Kristo kila mahali, all over. Me I interact. Mimi huwa nina interact na watu wa aina mingi. Na wacha nikwambie, kama kuna wakati kanisa la Bwana tuko hatarini, ni wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na wasaliti wengi. Kwa sababu watu wanafiki ni wasaliti. Ni kama Judas.
Judas alikuwa anakaa na Yesu, wanaenda kuhubiri na yeye, ako karibu na yeye, lakini kumbe alikuwa na unafiki. Alisaliti Yesu. Praise the Lord. Because of hypocrisy. Na Mungu naomba atuokoe na watu kama hao. Mtu ambaye umekaa na yeye miaka 3.5, mumeandamana na yeye, mumekula pamoja, mumehubiri pamoja, munakuaga kila wakati pamoja, munaenda mlimani kuomba, lakini huyo mtu ndani ya moyo wake, kando na vile anahubiri, kando na vile anasema, kwa sababu ninaamini Judas alikuwa anaongea mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu siku moja aliambia wanafunzi, hivyo mnaona tunakula pamoja, kuna mmoja wenu kati yenu atakaye nisaliti. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa anajua mioyo ya kila mtu, moyo wa kila mtu. And it requires discernment. Itagharimu kipawa ama neema ya kutambua na kupambanua maroho. Nyakati tunazoishi ndio uweze kutofautisha marafiki wa kweli na Wakristo wa kweli na watu genuine. It will only require discernment. Na ninaomba Mungu atupatie spirit of discernment. Si kama unaamini pamoja nami useme amen. In the book of 1 Corinthians chapter 12, Biblia inasema, inaongea kuhusu vipawa 9 vya Roho Mtakatifu, na mojawapo ya kipawa ama vipawa ambavyo vimetajwa hapa ni kipawa cha kupambanua maroho. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ati unaweza kaa na mtu hivi kama umenyamaza tu, na Roho Mtakatifu akusaidie kujua the kind of a spirit that is operating upon someone's life. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tutakuwa na that gift, that grace of discernment, unaweza jikuta kwa mitego ingine na mambo ingine haujawahi ona. Bwana Yesu atukuzwe sana. So hapa Yesu anasema wananikula na mdomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. They were believers. Walikuwa watu wa dini, lakini vile walikuwa wanaongea haikuwa hivyo, haikuwa inatoka mioyoni mwao. Hiyo ni kusema ya kwamba they were pretenders. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu atuokoe tuwe watu genuine mbele za Mungu na mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna watu pia hata mbele za Mungu ni wanafiki, hata wakienda mbele za Bwana na wanajua wamefanya dhambi na wanajua vile wamefanya, hata wakienda mbele za Bwana wanakuwa wanafiki mpaka mbele za Mungu, na anajua huyu mtu. Unajua Daudi, Biblia inasema Daudi alizini na akafikiria Mungu hajajua. Wale wasomi wa Bible wanajua hiyo. Bible inasema hata hakutubu mbele za Mungu. Baada ya miezi 9 ndio Mungu alituma nabii Nathan akaenda kwa Daudi akamkumbusha, 9 months ago you did this and this and this. Praise the Lord. Uliua na ukazini na ukajifanya hakuna kitu umefanya. Bwana Yesu ainuliwe sana. Praise the Lord. Mimi ninajua kuna mtu hata kama sio watu wote ambaye Mungu ananenea siku ya leo. Mungu anataka mioyo yetu tuondoe unafiki kabisa. Be genuine. Kama umefanya dhambi, sema umefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe vile ulivyo, wacha kupretend. Be yourself. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata ukipretend hautaenda mbali, tutakujua ama utajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nataka nisome in the book of Psalm 62 verse 4. Psalms 62 verse 4. Psalm 62 verse 4 inasema, walikusudia kikamilifu kumwangusha toka mahali pake pa fahari, wanafurahia uongo. B ndio nilikuwa nataka sana sana. Kwa vinywa vyao hubariki, lakini ndani ya mioyo yao Hulaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia hapa mwandishi anasema, Daudi anasema, kwa vinywa vyao wanabariki, lakini mioyoni mwao wanalaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huwa tunahubiri kuhusu laana, huwa tunasema laana ni aina tatu, ama kuna njia tatu za laana ama za kulaani mtu. Njia ya kwanza, sisi wote tunajua laana ni maneno ambayo spoken words. Praise the Lord. Spoken words ndizo huwa sana sana tuna deal nazo, laana ambazo zimenenwa. Pia kuna laana zingine ni vizuri tujue zinaitwa written curses. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma in the book of Acts chapter 19, utasikia kwamba kulikuwa na wachawi. There were sorcerers who brought their books to be set on fire. Kuna watu walileta vitabu ambazo walikuwa wananakili laana na majina ya watu ambao walikuwa wachawi na waganga na washirikina wa siku hizo, wakazileta zichomwe na wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. In the book of Acts chapter 19, meaning kuna laana zingine ambazo tunaitaga written curses. Bwana Yesu asifiwe sana. Pronounced or spoken curses, that is one of the categories of curses. Pia kuna zile tunasema written curses, na hizi sasa ambazo tumesoma hapa. Bible inasema kuna watu ambao hubariki na vinywa vyao, lakini ndani ya roho zao wanaachilia laana. So kuna laana zingine ambazo zinaitwa inwardly curses. Mtu hajaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Mtu hajaongea na mdomo laana, mtu haja pronounce any curse, lakini ndani ya moyo wake anaachilia laana. Hata hizo laana hazitashika katika jina la Yesu. Yaani unakutana na mtu, yeye vile anakuongeresha, unaona kama ni mtu mzuri sana. Unasikia Biblia inasema wanabariki. Unakuja hapa kwa madhabahu, ninasema ninataka kukubariki. Ninakubariki kwa maneno. Watu wanasikia ni kama ninakubariki, lakini ndani ya moyo wangu ninaachilia laana. Ninaomba Mungu atuepushe na hao watu katika jina la Yesu. Watu ambao wana kwa mdomo wakiongea unaweza wapea mtoto. Je, kama umeshasikia mtu akisema yule mtu alinifanyia kikitu, wakati alikuwa anaongea hata ningempatia mtoto akaniwekee vizuri, lakini vile alinifanyia hata sikuwa ninaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hapa neno linaongea kuwahusu hao watu. Kwa mdomo wako sawa sana kuongea, lakini ndani ya mioyo yao wanakutakia mambo mabaya, wanakupangia mambo mabaya. Vile wanasema haiandamani na vile iko moyoni. Na yule tu anaweza kukusaidia kukuokoa kutokana na hao watu ni Mungu peke yake. Ninaomba Mungu akatuokoe na hao watu katika jina la Yesu. Na kama wewe ni mmoja wa wale ambao hata ukiitwa hapa ukichukua kipaza sauti unaomba mbingu karibu tunasikia kama mbingu imefunguka, lakini kuna mambo umejifichia moyoni mwako, ninaomba kutoka leo katika jina la Yesu utubu na ubadilike. Bwana Yesu ainuliwe sana, kwa sababu Mungu anachukia wale watu ambao wanaongea kitu lakini haitoki moyoni. Mungu angependa kile unasema itoke moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wokovu neno linasema ukikiri na kinywa chako, si ndio Biblia inasema Baba Moneki, na uamini na moyo. Yaani vile unakiri inatoka moyoni. Praise the Lord. Utapokea wokovu. Lakini hata ukikiri na kinywa chako umeokoka na moyoni hauna imani, Biblia inasema haujaokoka. Ni lazima ukiri na kinywa, uamini na moyo, ndio upokee wokovu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi ombi langu ni Mungu atusaidie tuweze Kuwa watu ambao unajua wanafiki wameficha mambo mengi ndani ya roho zao. Wameficha kifo huko, wameficha sumu huko. Ukiwa mtu mnafiki, hata wauaji hawa unaonaga wale wanaenda kuua watu, wanachukua watoto wanaenda kuwa rape na kuwaua. Kama juzi niliona hivyo kwa runinga. Huyo mtu anaitaka mtoto vizuri sana, mtoto shika switi, kuja ni anko. Bwana asifiwe sana. Naye mtoto anaenda innocently, anaenda kwa huyo mtu, anachukuliwa, anawekwa kwa gari, wanaenda wanamuua, wanamfanya mambo mingi sana. Lakini huyo mtoto alikuwa innocent. Kile ambacho hakuwa nacho ni that, unajua mtoto tu ni mtu genuine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka kusema kwamba usicheke, kwa sababu kuna watu wengi sana leo wameumia kwa sababu kuna watu walikuja wakawa entice usijui wakawadanganyilia na maneno mazuri sana, wakaingia kwa mashimo, wakaingia kwa mitego, wakaingizwa kwa mambo mengine ambayo ni mabaya sana. It requires discernment. Bwana Yesu asifiwe sana. Unless Mungu akusaidie. Kwanza sana sana siku ambazo tunaishi, watu ni wabaya zaidi. Hawa watu unawachana na mapepo, wachana na mapepo. Tuondoke mambo ya shetani na mapepo. Mimi naongea kuhusu watu. Tunaishi siku ambazo Biblia inasema uovu utaongezeka kwa njia kubwa. Hauwezi trust any person. Ninakumbuka siku moja Bishop Harrison alikuwa anahubiri na akasema, alikuwa kwa crusade, alikuwa aingie kwa madhabahu. Ati alikuwa akienda kwa jukwaa akasalimiwa na kasichana kadogo tu, kadogo tu, kumsalimia tu, akaanguka chini, akapelekwa hospitali. Kwa sababu hako kasichana kalikuwa na nguvu za giza, kalikuwa kamefanyiwa mataabiko na maibada, kakapakwa mafuta ufalme ule mwingine. Kwa sababu juzi nilikuwa ninaomba hapa nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia ama akinisaidia kuomba against those anointed ones of the devil. Unajua kuna watu ambao wamepakwa mafuta na shetani, kama vile watu wanapakwa mafuta na Mungu. Pia upande ule mwingine mtu anaweza pakwa mafuta na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa ninaomba ninasema, I frustrate all demonic anointings. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wote unakutana na wao wamepakwa mafuta na shetani, wakikusalimia unachanganyikiwa. Ninakumbuka kuna askofu mmoja anahubiri Kiserian sasa, alikuwa hapa Ngong. Aliniambia siku moja alikutana na watu wakamsalimia, kutoka hapo hakujielewa. Alijielewa akiwa ametoa 260,000 kwa bank. Ni bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. We must pray. Siku hizi hata unaweza salimia mtu uchanganyikiwe kutoka hapo, ama uwekewe chakula na mtu uchanganyikiwe kutoka hapo. Ni watu wangapi tumekomboa? Ni watu wangapi tumefanyia deliverance mpaka hapa kanisani, ambao mashida ambazo wako nazo zilianzia na kukula chakula na kukunywa kitu. Praise the Lord. Hata maji kama haya unaona hapa, mahali tulinunua hatujui wanauza na nguvu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Biashara nyingi unaona zikifanywa, zinafanywa na nguvu zingine. Sio watu wote wanafanya biashara wakitumia nguvu za Mungu. Sio watu wote wanahubiri na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't be deceived. Sio watu wote ambao unaona matajiri. Sisemi ya kwamba hakuna watu genuine, kuna watu genuine, lakini ndiposa tunapaswa kutokuwa watu wa kuignore mambo. We are supposed, kuna mtu mmoja aliniambia, mfanya biashara tu akaniambia, unaona yule mtu, zile mboga unaona anauza pale, sijui kama nitataja hiyo. Kwanza anamwagiliaga maji ya maiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Ndio zinunuliwe.
Na ndio ukinunua uende hapo kesho, anamwagilia maji ya maiti. Alafu na wewe unakuja umeokoka, unanunua. Ni ukizinunua unapaswa kuziombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unaziombea kwanza kabla hata hujatumia anything, hata kwa hoteli. Ninakumbuka kuna hoteli moja hapa niliambiwa na mfanyikazi, kaniambia sisi kabla hatuja fungua hoteli hivi ndivyo tunafanyaga. Alafu na wewe unaenda unawekewa chakula, unakamatwa kutoka hapo. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo Mungu atuokoe. Na kabla haujakunywa ama kukula ama kuchukua pesa, unajua unaweza pewa na mtu pesa zimefanyiwa maibada, pesa zote unapewa, unanyosha mkono unachukua. Ninakumbuka siku moja tukiwa upande ule, me I'm very sensitive. Nililetewa pesa 10,000 na mtu. Tulimaliza tu ibada saa 7 kamili na sikuwa na pesa. Mtu akaingia, niliona mtu amesimama pale mbele na rongi ya jeans na shati, mtu mkubwa. Wakati huo tulikuwa tu tumejenga chachi ya pande ile. Akaja mpaka kwa madhabahu, kaniambia, Pastor, hii bahasha nimetumwa na Mungu nikuletee. Hebu sikiza vile amesema, nimetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kama wewe ni mtu rahisi, unasema Mungu ainuliwe na atukuzwe. Lakini mimi wakati niliipokea nikawa na shaka nyingi sana. Nikaipokea juu zilikuwa kwa bahasha. Nikasikia ndani yangu Mungu akinihimiza usikule hata peni moja. Nikatumia Apostle Kimani 5,000, nikatumia bishop mwingine 5,000. Yule bishop nilitumia aligonjeka miezi 4. Aligonjeka tumbo 4 months. Na mimi simwambii ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi nimemtumia na nikatumia, unajua niko kwa online so nikatuma 5,000 5,000. Ilibidi mimi na Pastor Delito huyu wa Rimpa, juu nilimwambia tukafunga 3 days. We prayed, we prayed mpaka huyo mtu akaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaenda hospitali tu hospitali, hospitali. Magonjwa mengine unaona watu wamegonjeka, sio magonjwa ya kwenda hospitali, ni mambo mengine, ni chakula, mengine yametokana na chakula na kukunywa, kwa sababu kuna watu ambao walikudanganya, wakakudanganyilia. Hata kama wewe unapenda chakula namna gani, usiwe unaenda kila mahali unakula chakula chochote, utakula chakula mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tumbo isikuongoze sana. Tumbo. Mimi hata naweza itisha kitu kwa hoteli, baadaye nibadilishe, na ninajuaga kwa nini. Praise the Lord. Tulikuwa tunaongea na rafiki yangu Karanja juzi, aliona nimefanya hivyo, nimebadilisha, nimeachana na hii na nimebadilisha. Akaniambia, na kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia sababu, kwa sababu mimi nikisense anything, afadhali hata nilipe na nikose kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana alikuja hapa, sitaki kutaja hapo hapa mbele kwa nini, kaniambia, Pastor, nyinyi ni kucheza mnachezaga. Yule kijana niliita hapa, sitaki kusema alikuwa ametoka wapi, juu tuko hapa. Mnamjua yule kijana mwembamba aliokoka hapa, alikuwa ametoka kwa dini nyingine, si mnamkumbuka? Aliniambia, Pastor, don't joke na hizi mahoteli unaona hapa Ngong hizi, usicheze, usicheze nazo, na usiwe mtu wa kukula ovyo ovyo. Ninakwambia hivyo kwa sababu nimekuwa upande huo. Bwana Yesu ainuliwe sana. Si ati ukipikiwa na mtu kitu, mimi nakwambia hapa tumekomboa watu hapa, na mashida nyingi ambazo umeona watu hapa zimetokana na chakula. Sisemi usikule, sisemi ukienda kwa wenyewe usikule, lakini kuna chakula zingine mtu anaweza kula zimefanyiwa ibada. Ukizikula kutoka hapo maisha yako ibadilike kutoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama mwenyewe ameombea, wewe ombea.
Praise the Lord. Hata wewe zinenee, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakisikiagi neno la Mungu. Hakuna, iwe ni uchawi, iwe ni nini, neno la Mungu lina uwezo kuliko chochote. Takasisha chakula kwa neno la Bwana, ziombee na useme, nikizikula Biblia inasema hazitanidhuru, lakini kwanza umezinenea katika jina la Yesu. Situpigie Yesu makofi mazuri. Hawa watu wote unaona wakifanya hiyo kazi yote, wanafanyaga hivyo kwa sababu they are hypocrites. Praise the Lord. May the Lord deliver us from hypocrites in the name of Jesus. Wale watu ambao wanakuja in your life, they are pretending to be your friends, but they have an evil agenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja katika maisha yako, si kwamba wanakupenda, wako na jambo wanataka kukufanyia, na sio jambo mzuri, mambo mabaya. Tunaomba Mungu akatuokoe na hao watu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuongea mambo mengi, naweza wapea mifano mpaka na watumishi na mambo mengi, lakini kwa sababu tuko kwanza live, siwezi kubali kuongea, lakini mimi nimejionea mambo mengi katika hii field na ninajua mambo si marahisi hivyo watu wanafikiria, na kama hatutakuwa watu waombaji, hata hii mambo ya kuomba hivi tunaombaga hapa wakati tunaomba, you must be a prayerful person. If not, your children will not be safe. Your spouses will not be safe. Hata wewe mwenyewe hautakuwa safe. You must pray. Kuomba bila mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi niliambiwa hapa na huyo kijana, hakuna kanisa ambayo hatutumagi agents. Makanisa yote tuko na agents wetu kwa makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna agents na wengine wamejificha. Ninakumbuka kuna huyu mhubiri wa Ghana alikuwa anasema ni muombaji sana. Alikuwa anasema alitumiwa agent na alikuwa ametumwa specifically amalize yeye. Na unajua wakishindwa na wewe wana capture watoto wako. Wakishindwa na pastor na washindwe na mama, wanashika watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alikuwa anasema, unajua akiguza watoto wameguza pastor. Hata wewe wakishindwa na wewe na washindwe na mke wako ama mume wako, watashika watoto. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa kama watawashika utafanya nini? You must wage warfare. Ni lazima upigane vita ingine haijawahi onekana. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nasikia hata kuna watu wengine wamekuwa tu delivered huko, wanasema wamejaa katika mji huu wa Ngong. Agents wanatumwa makanisani. Lengo lao kubwa ni kuangusha makanisa, kuangusha mchungaji, kuharibu watoto wa mchungaji, kuharibu kanisa, yani mambo kama hayo. But in the name of Jesus, they will be totally defeated. Believe you me. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. We must pray. Ni lazima tukubali kuomba wapendwa. Tukubali kuomba kama tutatoboa. Kama tutatoboa, ni lazima tuwe watu waombezi. Kama familia zetu zitasimama, kama watoto watasimama, we must pray. Kwa sababu wanashikwa na nguvu zingine. Unakuta watoto wamekamatwa na nguvu zingine. Ndoa zinavunjwa na ukiona ndoa zikivunjika, zingine ni nguvu zinatumika. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanakataa shule, wengine sio kupenda kwao, wamesukumiwa maroho, wamesukumiwa nguvu fulani. Unless we arise and pray, nakwambia tuko hatarini katika jina la Yesu. Naomba tusimame katika jina la Yesu Kristo, na ninaomba ya kwamba Mungu atuepushe na atuokoe, na atuokoe kutokana na wanafiki, hypocrites, wale watu ambao wanajifanya marafiki wetu, wanatukaribia, wanakaribia jamii zetu, lakini hawako genuine. Mungu atuokoe na wao katika jina la Yesu. Let every mission They have in our lives backfire in the name of Jesus. In the name of Jesus. Tunatangaza watoto wetu hawatatolewa makafara katika jina la Yesu Kristo. Na wenye unafiki wanaotumia nguvu za giza, wanaotumia nguvu za uchawi na maroho ya majini, ambao wameitishwa makafara na madhabihu katika jina la Yesu, we want to declare ya kwamba hawataweza. Their missions will backfire. Tunatangaza mission zao zita backfire. Hata wale ambao hutumika kuachilia magonjwa kwa watu katika jina la Yesu, waattack watu na magonjwa, waattack biashara za watu katika jina la Yesu. Hata wale ambao hutumika kufukuza watu hata kanisani, we want to declare in the name of Jesus, any spirit, maroho kama hayo ya kufukuza katika jina la Yesu Kristo, tunatangaza hayana uwezo, tunatangaza hayana nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunavunja nguvu zote, nguvu zote za giza, spirit of hypocrisy, we arrest you, we uncover you, kule umejificha, we expose you in the name of Jesus Christ. We declare you will be exposed in the name of Jesus. Those that are pretending to be our friends, pretending to be our close to us, oh God, and they are hypocrites. Oh God, we declare they will be exposed in the name of Jesus Christ. Tunatangaza ya kwamba watajulikana katika jina la Yesu Kristo. Watajulikana, watajulikana. Kile kimewaficha tunawaondolea katika jina la Yesu. Kile wamejificha nacho tunakiondoa, tunakiondoa. Tunatangaza sasa wako wazi. In the name of Jesus Christ, we will recognize them. We will know them, oh God, in the name of Jesus. Those that has been bewitching, oh God Almighty, in the name of Jesus, tunatangaza ya kwamba kutoka leo they will be revealed in the name of Jesus.